Wako wengi ambao walishafanya maamuzi ya kuingia kwenye hiyo hali ya kuamua kuchukua talaka na kuondoka kwenye ndoa zao na wanajuta sana. Wapo wengi sana. Bahati mbaya, wapo wale ambao wameingia kuchukua hizo talaka wakazipata, wanajuta, lakini wanapenda kuhamasisha wengine waingie kwenye majuto ili wawe wengi. Bahati mbaya hao ndio wengi. Nimekutana na wachache ambao wamenifuata, wananiona kwenye mitandao ya kijamii. Sisi taasisi ya Futa Talaka tuko kwenye YouTube, tuko kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiingiza tu Futa Talaka unatuona. Wakinisikia nazungumza haya maneno ninayowaambia, wananipigia simu, naomba unialike ukiwa unaongea na wanawake. Nilichukua talaka nikavunja ndoa yangu, maumivu ninayoyapitia sitamani mwanamke yoyote afike hapo. Naomba uniite. Wako wachache watu nawaita, wanakuja wanazungumza. Wako wengi hawako tayari kuzungumza public, wanakuja wananieleza. Kama uko hapa mwanamke mwenzangu, mtu wa Mungu, unanisikia na umeshafikiria na umepata washauri wanaokuambia ni toxic marriage, afadhali utoke, naomba tuwasiliane. Tuwasiliane upate pia kusikia upande mwingine. Kati ya hao ambao wananijia na kuniambia sitamani, unajua unaweza ukapitia maumivu ambayo hutamani hata adui yako ayapitie. Unajua? Kati ya hao mmojawapo alinipa story ya namna hii. Anasema yeye aliolewa, mume wake alikuwa na tabia ya uzinifu sana. Yaani ule uzinifu ambao nashindwa kuuelezea, mimi nafikiri ile ilikuwa ni kubwa zaidi kwangu. Uzinifu kwa wanaume nimeisikia mara nyingi. Yule alifikia mahali hadi kuzini na matron wa mke wake siku ya ndoa yao. Ndio hizo katika zinazoitwa toxic marriage. Lakini akaenda kuomba ushauri kwa mama yake. Mama yake akamwambia kwamba mimi nimewaozesha nyinyi wote, nimewakabidhi kwa waume zenu, walizaliwa watoto wa kike wengi, nikiwa na baba yenu. Niliyoyapitia ni makubwa kuliko hayo. Naomba uvumilie, utunze ndoa yako, sio legacy unayoitamani kwamba wewe ndoa yako ilivunjika na watoto wako watapata madhara. Nyinyi hamkupata madhara mpaka leo mmesoma, akili zenu zimetulia kisaikolojia, mpo hivyo kwa sababu niliamua kuvumilia. Yule mama akasema huyu mwanamke hajui haki za wanawake. Mama yake mzazi akaamua kwenda kutafuta ushauri, akajua huyu atanitia moyo. Unajua mahali fulani mtu anafikia anatafuta watu watakaomtia moyo kufanya analofikiri ni sawa sawa. Lakini alipokwenda ndipo alipofanya maamuzi ya kuahirisha. Kwa sababu yule mama alimwambia kitu kimoja ambacho sitamani kuona mwanamke anafanya ni kuondoka kwenye ndoa yake. Akamwambia tunafundishana haki za wanawake. Akasema na yeye aliondoka kwenye ndoa yake kwa sababu hiyo hiyo, mume wake alikuwa mzinifu. Na alikuwa mzinifu, alikuwa hamjali, akaondoka. Wakati huo alikuwa na binti, mtoto mmoja wa kike. Anasema alipoondoka kwenye ndoa yake, akaendelea na maisha yake, pesa ipo, kila kitu kipo. Lakini wakati anaondoka alikuwa na uchungu na maumivu na mateso kwenye moyo wake. Lakini mnajua time heals, Kiingereza wanasema muda. Na katika kusali na ibada moyo unaponywa. Moyo ulipoponywa akajikuta anahitaji tena mwanaume. Anakuja kuhitaji tena mwanaume, umri umefika miaka 45, 50, anakutana wapi na mwanaume ambaye hana mke? Kwa hiyo anasema amekuwa sasa ni mvurugaji wa ndoa za watu wengine. Anasema alimwacha mume wake kwa sababu ni mzinifu, lakini sasa amekuwa mzinifu yeye tena anaingia kwenye ndoa za watu. Alafu mtoto wake sasa binti akienda kwa babake anakutana na mama wa kambo, hapakaliki. Baba yake anabidi akutane na mtoto huko hoteli wapi, atembee naye, akutane naye huko. Baba anampenda mtoto wake. Lakini anasema yule mtoto akija kwake wakati mwingine anakutana na wanaume hao waume za watu wanataka kumbaka ndani ya nyumba. Anasema laiti ningempata mtu wa kuniambia haya, nisingefanya maamuzi ya kuondoka kwenye ndoa yangu. Ni afadhali ningevumilia yale mateso, haya mateso ya huku ni makubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa una uchungu na maumivu, maumivu wakati mwingine ni makubwa sana. Ninamshukuru Mungu nimekuwepo kwenye ndoa ni miaka sasa 23, 24. Naona mwenzangu hapa ni karibu pacha. Tumsifu Yesu Kristo. Maumivu ninayajua. Watu wengine wakinisikia ninaongea hivyo wanasemaga huyu hajui huyu. Ninayajua vizuri. Muulize mtu yote aliyekaa kwenye ndoa kuanzia miaka 15 tu. Atakupa historia nzuri tu, anaweza kuandika kitabu. Ninayajua maumivu vizuri kabisa. Wakati unapitia uchungu, tafuta watu sahihi, tafuta walioshinda. Iko namna Mungu anaweza akakuvusha, baadaye ukatazama nyuma kwa shukrani, sio ukatazama nyuma kwa majuto na kilio. Na bahati mbaya ukakutana na washauri. Kuna mtu alikutana na mshauri mkuu tena aliyekuwa anasimamia kisheria adai talaka, na baada ya hiyo talaka, kwa sababu huyo alikuwa ni mwanasheria anamsaidia, alikuwa amesha divorce. Baada ya hiyo talaka, yule mwanasheria aliolewa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hao washauri, kuna siku utashangaa ni kwamba ndio hao hao walikuwa wanazunguka upande wa nyuma wanakuonea hata wivu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe azidi kutusaidia katika hilo eneo. Lakini kuna taarifa nyingine hapa ambayo inasema asilimia ya wajane imeongezeka kutoka 3.1 mwaka 2012 mpaka asilimia 4.7 mwaka 2022. Wajane wameongezeka kwa asilimia karibu mbili, tatu mpaka tano, tatu mpaka tano, tatu mpaka sita, asilimia nyingine kama tatu. Inaendelea kuthibitisha kwamba wanaume wanakufa. Na kwa wale ambao wakati mwingine tunapitia changamoto kwenye ndoa, ukiweza kuzungumza na wajane mara zote huwa inasaidia sana. Mara zote inasaidia sana. Matatizo ambayo tunayapitia tunaona makubwa sana. Ukizungumza na wajane watakuambia jinsi ambavyo hayo matatizo ni madogo, wanatamani waume zao wangekuwepo wangeyavumilia hayo. Wajane wanaongezeka, ni changamoto kubwa. Ujane ni kitu ambacho hakuna mwanamke anayekitamani. Naomba niende kwenye taarifa hii moja ya mwisho kutoka ripoti ya sensa na watu na makazi. Hii ni taarifa ya wenye umri wa miaka 65 na zaidi. Katika taarifa hii inasema kwamba kiwango cha wanawake wenye umri wa miaka 65 na kwenda juu kimeongezeka kutoka 3.9 mwaka 2002 mpaka kimeongezeka kutoka 3.9 mwaka 2002 mpaka 4 mwaka 2012 mpaka 4.1 mwaka 2022. Kwa hiyo kiwango cha wanawake kinaenda kinapanda juu, si ndio jamani? 3.9, 4, 4.1. Kiwango cha wanaume kutoka mwaka 2002 kilikuwa 3.9. Kwa hiyo mwaka 2002 wanaume na wanawake kiwango chao kilikuwa kinasoma sawa 3.9. Lakini unapokuja mwaka 2012 kiwango cha wanaume kilishuka mpaka 3.7. Na inapokuja mwaka 2022 kimeshuka mpaka 3.4. Kwa hiyo wanawake wanaenda wanaongezeka, wanaume wanaenda wanafanya nini? Wanashuka. Tena wanashuka kwa spidi. Wanawake wanaongezeka kwa asilimia moja moja, lakini wanaume wameshuka kwa asilimia 2 miaka 10 ya 2002 hadi 12, lakini ni imeshuka tena pointi nyingine 3 inapoenda miaka 10 inayofuata mpaka 2022. Hao ni wanawake wenye umri wa hao ni watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi. Sasa mimi nikaangalia nikasema hii inafaa kuzungumza na wanawake kwa sababu tumeitwa walinzi, si ndio wana wa Mungu? Tumeitwa walinzi. Kama tunaitwa walinzi, tunaona hii graph, kama mngekuwa mmepata zile slide mngeiona inashuka moja kwa moja inakwenda chini ya wanaume. Hivi tusipofanya chochote kiendelea kushuka hivyo inaenda wapi? Siku moja sitafika mahali pabaya jamani. Urithi wa namna gani tutawaachia vizazi vyetu kwa habari ya jamii na jinsi inavyoenda mbele?